Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi ambayo ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Taasisi hii imepewa kazi kadhaa kisheria, lakini kwa ujumla wake ni kusimamia fani ya ununuzi na ugavi nchini, ikiwemo kusajili wataalamu wote, kutoa mitihani ya kitaaluma, kufanya tafiti kwenye ununuzi na ugavi, lakini na kusimamia maadili ya wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini. Kwa ujumla wake, hayo ndio majukumu makuu na yameainishwa kwenye kifungu cha 7 cha sheria namba 23 ya mwaka 2007 iliyoanzisha bodi hii. Sasa kifungu cha 11 cha sheria niliyoisema namba 23 ya mwaka 2007 kinakataza mtu yeyote, taasisi yoyote, kampuni yoyote, iwe ya umma au ya binafsi, private au public, kuajiri mtu yeyote kufanya kazi za ununuzi na ugavi kama hajasajiliwa na bodi hii. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaomba muvielewe ni kwamba bodi ndio ina mamlaka ya kusajili wataalamu wanaotakiwa kufanya kazi kwenye ununuzi na ugavi. Hata wawekezaji unaowaona hawa wanaojenga reli, wanaojenga bwawa la Mwalimu Nyerere, wataalamu wao tumewasajili sisi wa ndani, hata waliotoka nje ya nchi. Wote waliomba usajili ndio wakapewa vibali vya kuja kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo kama mtu atapatikana ameajiri mtu yeyote kwenye ununuzi na ugavi, mtu huyo hajasajiliwa, kifungu cha 46 kimeelekeza mtu huyo atakamatwa na adhabu yake ni miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 2 au hakimu ikimpendeza, vyote pamoja. Kwa hiyo ni swala ambalo limeainishwa na adhabu yake kwenye sheria. Sasa katika kutekeleza majukumu yetu kwa sasa tumebaini bado kuna waajiri wa aina hiyo ambao bado wanaendelea kuajiri watu kwenye vitengo na idara za ununuzi, wakati watu hao kwanza hawana sifa, wengine hawajasomea kabisa. Matokeo yake michakato inaenda vibaya na fani nzima ya ununuzi na ugavi inakuwa inapata picha mbaya. Tunatoa wito wataalamu wote wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma yao kwa mujibu wa mwongozo wa maadili tunaita PSPTB Code of Ethics and Conduct uliotolewa kwa tangazo la serikali 365 la mwaka 2009. Limeainisha wewe ukiwa mtaalamu wa ununuzi na ugavi unatakiwa uenende namna gani kimaadili. Kwa hiyo tunatoa wito wataalamu wetu wajikite katika ule mwongozo wa maadili, kwa sababu umewaelekeza wanatakiwa wafanye nini, na wasipofanya mwongozo umeelekeza adhabu ambazo watapewa kitaaluma. PSPTB inawaagiza wataalamu wote wa ununuzi na ugavi wa sekta binafsi na umma kufanya kazi kwa weledi na kutoa ushauri kwa umakini bila hofu, ili tuweze kupata thamani ya fedha, lakini pia tuweze kupata faida kwenye private sector, kwa sababu michakato ya ununuzi na ugavi isiposimamiwa vizuri inaharibu utoaji wa huduma wa serikali kwenye sekta ya umma, lakini inaharibu upatikanaji wa faida stahiki kwenye sekta binafsi. Na sisi sekta binafsi inapopata faida kama serikali ndio tunapata kodi. Kwa hiyo wanapaswa wafanye kazi kwa weledi ili sekta binafsi ipate faida, lakini pia serikali iweze kutoa huduma kwa wananchi wake. PSPTB inawataka waajiri wote wawaondoe watu wote ambao wako kwenye vitengo vya ununuzi kinyume na utaratibu.
Hawana sifa, hawajasajiliwa, hawapo kwenye vitengo hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 37(1) cha sheria ya ununuzi wa umma. Watu wa aina hiyo wote waondolewe kwenye vitengo hivyo.